Kwanza nimehuzunishwa na hali hii. Nimepokea taarifa ya matukio mawili ya moto yaliyotokea katika jiji la Dar es Salaam leo alfajiri majira ya saa 10 na baada ya saa 10. Moja ambalo lilikuwa kubwa ni lile la wanapaita Mbagala ambapo soko limeungua, lakini wakati wataalamu wetu wanapambana na moto kule Mbagala wakapata tena taarifa hapa Ilala shule inawaka moto. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa Dar es Salaam na shughuli za kikazi kesho, lakini nikaona nifike kwa sababu ni sekta ya usalama wa raia na mali zao, faa ya masuala ya moto na uokoaji yako chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani, nikaona nifike nishuhudia yaliyotokea. Mimi nawapa pole sana watu wa msikiti, lakini nawapa pole sana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa wilaya ya Ilala pamoja na watendaji wote wa jiji la Dar es Salaam kwa hili lilotokea. Lakini kinachohuzunisha kwa kweli, kwa nini moto utokee kwenye shule zetu? Nilipokuwa napita nitamani niona hata mitungi ya kuzimia moto, lakini sioni hata mtungi hata mmoja uliodondoka chini.
Ipo. Pale njiani tu upo pale.
Pale njiani upo. Sasa kwenye eneo ambalo mnaweka watoto zaidi ya 300, kwa kweli mtungi mmoja
Ipo mingi.
mnionyeshe. Haya, wakati naendelea kuzungumza muilete tuone, lakini ninachosema ni ile tahadhari. Yaani lazima wananchi kwanza tuchukue tahadhari stahiki juu ya masuala haya ya moto. Lakini mimi niwaombe hata wale wenye dhamana ya usajili wa shule na usajili wa hostel wanakolala watoto wetu tujiridhishe. Hapa tunamshukuru Mwenyezi Mungu tu kwamba watoto 300 lakini wote wako salama. Na bila shaka kama mwalimu mkuu alivyosema, isingekuwa mmeshuka kwenye ibada, kuna baadhi wangeungulia humu, si ndio? Kwa hiyo ni swala la kusikitisha, lakini niombe vyombo vyetu mfanyeni uchunguzi haraka, taarifa zitolewe ili watu wajue sababu ya moto huu ni nini. Tusingependa kwenye sekta hii ya usalama wa raia na mali zao kuendelea kushuhudia haya matukio. Lakini nimeshaongea na kamanda wa hii kanda ya Dar es Salaam ya masuala ya moto kufanya ukaguzi kwenye taasisi zote zinazochukua watu wengi kama shule, hospitali zetu, masoko yetu, tubaini tahadhari zile ambazo zisipochukuliwa tunaweza tukapata matukio ya moto kwenye maeneo haya, na wale ambao wanasimamia majengo haya wachukue ushauri wanaopewa ili kurekebisha. Na hili linawahusu mamlaka zetu za serikali za mitaa, maana ndio mamlaka za upangaji. Tukio lilotokea Karume ni sawa, chanzo nadhani taarifa imeshatoka, tulikisikia, sijui watu waliwasha mshumaa na nini, lakini zimamoto angeingiaje pale sokoni kwa namna watu walivyokuwa wamepangiliwa? Kwa hiyo lazima tupange mji wetu, tupange shughuli zetu ziruhusu hizo dharura. Tukifanya hivyo tutakuwa tunaweza tukajiandaa kwa ajili ya uokozi na nini. Lakini watu wa Ilala, tukio hili nimeambiwa ni la pili kwenye msikiti wetu, kwenye shule yetu. Ni vizuri na ninyi kama wamiliki mjichunguze ndani kwa ndani, ni kitu gani kinasababisha moto endelee kutokea hapa. Kama mmekagua mifumo ya umeme, mmeondoa ile ambayo tulikuwa tunakuwa na wasiwasi nayo, nini tena kimetokea mara hii? Na inatokea kwamba watoto wote shukeni tufanye ibada, nyuma yake moto unawaka. Kulikoni? Mna mfumo wa ulinzi au hata mfumo wa ulinzi haupo? Kwa sababu kama mnakalisha watoto zaidi ya 300 hapa, lazima tuwe na walinzi wanaoaminika, wanaoelewa wajibu wao. Na mimi nadhani mnajua kwamba kwenye dini inaruhusu wengine kulinda, wengine wanasali, si ndio? Sasa iweje mnatoa watoto wote alafu nyuma yake moto unawaka, alafu wote hamjui hivi? Kwa hiyo mimi nadhani kila mmoja tuwe walinzi wa maeneo yetu, kila mmoja tuchukue hizi tahadhari, kwa sababu hata wazazi wanaoleta watoto hapa wanaamini kuna usalama. Watakapoona matukio haya yanaendelea, bila shaka hata wateja mtawapata tena. Ungane na uongozi wa mkoa na wilaya ya Temeke kuwapa pole sana mkurugenzi, DC na wananchi wako ambao wameathiriwa na huu moto. Na kama ulivyoeleza, kiasi cha mwezi na kadhaa uliopita tulishuhudia tukio kama hili likitokea pale Ilala maarufu kama Karume, soko la Karume, sio? Lakini uchunguzi wa lile soko umefanyika na kubaini hizo changamoto zilizotokea. Ukiangalia kwa makini ni uzembe, kwa sababu kama mtu anachoma mshumaa alafu anajisahau mpaka mshumaa unasababisha madhara kama yale, ni kitu kibaya sana. Lakini leo limetokea tena Mbagala, soko linaitwaje?
Inaitwa Mbagala rangi tatu.
Soko la Mbagala rangi tatu. Tumeona wafanyabiashara wa kawaida wadogo ambao ndo wanajikimu hapa, Bidhaa zao zote zimeteketea, na kwa siku mbili tatu zijazo ambazo uchunguzi utakuwa unafanyika hawataweza kufanya shughuli yoyote. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kama serikali ni kuwaomba wafanyabiashara tuzingatie tahadhari zote ambazo vikosi vyetu vya zimamoto na uokoaji vinatuelekeza mara kwa mara. Tunapokuwa tunajenga, tunapokuwa tunafanya shughuli zetu za kiuchumi, tumewekeza mitaji yetu, alafu tukawa hatuna habari kwamba moto unaweza ukatokea ukatuangamizia bidhaa zetu, kwa kweli tutakuwa tunafanya kazi bure. Elimu tunayopewa hebu tujaribu kuitumia. Moja, ni wapongeze watu wa Mbagala kwa sababu uongozi wa wilaya uliwaomba lile barabara liwe wazi, mkakubali, mkatoa, ingawa naona wengine wameanza kurudi tena kwa namna moja au nyingine. Kitendo cha barabara ile kuwa wazi kumesaidia watu wa zimamoto na vifaa vyao walipokuja wakaweza kupita wakakabiliana na moto na kufanikiwa kuudhibiti kwa ndani, lakini utaona majengo mengi ya nje yamebaki salama, vile vibanda vinavyotazama barabara. Lakini mwenyekiti wenu amenieleza hapa kwamba kuna wakati soko lenu liliungua, moto ulitoka kwenye mabanda ya nje ukaingia ndani, lakini leo umeanzia ndani au kuweza kutokeza wapi? Nje, kwa sababu mliacha ile barabara kuwa hali ya wazi. Lakini mimi nimeongeza na lingine leo, mkurugenzi na DC, kwamba hata humu ndani barabara mmeacha wazi, lakini humu ndani sasa wanaingiaje? Kwa hiyo ni vizuri kuwe na korido ndakalowezesha wenzetu wanapokuja kukabiliana na athari za moto waweze kupata eneo la kupita. Ninajua mkurugenzi unaweza kuona unajipunguzia nafasi, unajipunguzia mapato, lakini leo siku 3, 4, 5 zijazo hutakuwa na mapato.
Hakika.
Umeniambia unapata milioni 3 kwa siku, kwa wiki milioni 21, kwa mwaka ni hela nyingi.
Ndio. Milioni 21.
Kwa hiyo acha korido ili wananchi wako waendelee kufanya biashara muda wote. Huo ndio ushauri. Lakini pia niwapongeze kwa namna mlivyojipanga kushirikiana na wafanyabiashara hawa kurekebisha hali, lakini zaidi kuwajengea masoko mengine yatakayokuwa na miundombinu yote ya udhibiti wa moto hasa katika hatua za awali. Vinginevyo nimeomba watu wa zimamoto wakishapata hizo sababu za viashiria vya moto, watu wa wilaya na halmashauri muwe mnaweza kusikiliza ushauri wao na kuufanyia kazi. Hata ile shule iliyowaka iliyoshika moto pale, ukiwauliza watajieleza hivyo, lakini kwa kweli kama angekuwa amezingatia ushauri baada ya ule moto wa kwanza, huenda athari isingekuwa kama leo lile bweni lote limeteketea na vilivyokuwa ndani. Kwa hiyo na ninyi kwenye masoko yetu, kwa sababu tumeona moto ni wa mara kwa mara sana, basi hata bidhaa tunayoweka iwe ile tahadhari mnapounganisha nguo. Kwa mfano hiyo kodo tulioingilia hapo, ina maana moto ukishika pale na kile kipande cha nguo kilichowekwa pale, maana kile chenyewe kinachochea nini? Moto.
Kinachochea moto.
Kwa hiyo tuhakikishe tunaweka vitu ambavyo vitatusaidia kudhibiti moto, kuangamiza bidhaa zetu, lakini kutuumiza na sisi wenyewe.
Awali ya yote ni mshukuru naibu waziri wa mambo ya ndani, ni shukuru serikali kwa kuliona hili kwamba ni janga ambalo limeathiri wananchi wa halmashauri ya manispaa ya Temeke kwa kiasi hiki ambacho tunaona. Maagizo yaliyotolewa na Mheshimiwa naibu waziri, sisi Temeke tumeyapokea na tutatekeleza. Kama nilivyosema awali, tume tayari imeshaundwa kwa ajili ya kuchunguza, lakini wakati huo huo sisi halmashauri tutaendelea kushirikiana na wafanyabiashara katika eneo hili kuhakikisha kwamba kazi kwa maana ya biashara wanazozifanya zinarudi kwa haraka iwezekanavyo. Tunajua biashara ndio maisha yao, wengine wana mikopo na wengine ndio kipato wanachokipata kinasaidia familia zao. Kwa hivyo maelekezo ya Mheshimiwa Waziri sisi kwetu ni amri, tutatekeleza.
Kwako Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini pia yale ambayo umeelekeza kama alivyosema mkurugenzi, tutayasimamia na kuhakikisha wananchi wanakuwa na wanauelewa wa dharura za kuchukua endapo majanga kama haya yatatokea, na tutarajia yatatokea tena kwa sababu tutachukua tahadhari mapema. Na kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameelekeza ile kamati kufanya kazi ndani ya siku 3, nadhani baada ya kumaliza Mheshimiwa Naibu Waziri tutawasilisha taarifa ili tujue namna gani tunaenda nalo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tunashukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri.